Ikiwa ni muda mchache tu umepita toka kuachiwa kwa picha ya baadhi ya wachezaji ambao wamewasili nchini Misri kwa ajili ya kujiunga na kikosi cha Taifa Stars kuweza kujiandaa vyema na mchezo wao ujao dhidi ya Uganda. Sasa stori kubwa ambayo inaendelea huko mitandaoni ni kuhusiana na muonekano wa Feisal Salum katika ile picha ilivyopigwa. Watu wengi sana wamekuwa wakilizungumzia jambo hili kwamba Feisal amekuwa akionekana kama hana furaha ama amejiunga katika hii safari, lakini kama vile kuna kitu katikati hapa. Maana ni kitu ambacho kilichofanya watu wengi kuzungumzia hii issue ni kutokana na Feisal vile alivyokaa. Maana kama utakuwa umeiona ile picha, imepigwa picha ikiwemo Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Shomari Kapombe na wachezaji wengine wa klabu ya Young Africa ambao wao wameweza kuwasili siku hii ya leo mara baada ya kumaliza mchezo wao siku ya jana dhidi ya US Monastir. Lakini kikubwa zaidi ambacho watu wengi wamekuwa wakizungumzia ndio hiko cha muonekano wa Feisal, na akiwemo mshambuliaji wa klabu ya Young Africa Fiston Kalala Mayele, ambaye yeye alienda kucomment moja kwa moja kupitia ile posti ambayo imepostiwa na Tanzania Football. Lakini pia kama si akaenda mbali zaidi, akaichukua ile picha akatumia kurasa yake ya Instagram kwa kuweka Insta story na comment na kusema hivi. Alianza kwa kumtag Feisal kisha akasema, mbona umekaa nyuma ya marafiki zako? Hii ni comment ya Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji kutoka klabu ya Young Africa. Ni ametumia kurasa yake ya Instagram kucomment ile picha ambayo inazidi kusambaa huko mitandaoni ikimuonyesha Feisal kama amejitenga fulani hivi. Sasa watu wengi wameenda wanajiuliza bado Feisal ama Fiston ni utani ambao anamtania Feisal ama kuna nini tena hapa, au anaungana na mambo yale yale ya ugari sukari. Hiyo ni moja ya story ambayo ina trend huko mitandaoni. Nikasema ngoja nikusogezee wewe mdau wetu wa Dozen Selection, labda kwa upande wako kipi ambacho una cha kuzungumza hapa kuendana na hii picha ambayo imezidi kusambaa huko mitandaoni na hii comment ya Fiston Mayele, wewe umeipokeaje? Na labda kwa upande wako unahisi Mayele amemaanisha nini moja kwa moja kwa kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africa ambaye kwa sasa bado yupo katika mzozo mzito na klabu yake hiyo. Mimi naitwa Kaina ambaye nilikuwa nakusogezea hii moja ya ripoti ambayo imeweza kujiri huko mitandaoni. Asante sana.